Sawasawa na mapenzi ya Mungu, ni lazima moyo wako uatamiwe na uvuli wa neema. Usipoatamiwa na uvuli wa neema, moyo wa mwanadamu baada ya anguko unawaza mabaya, na ukiwaza mabaya, matokeo ya kiutendaji yanakuwa mabaya. Hautafaulu kutenda vyema kama unawaza mabaya. Na ili usiwaze mabaya, ni lazima Bwana wa mema aachilie neema yake juu ya moyo wako, moyo wako uatamiwe na neema. Ndio maana waimbaji anasema msalaba ndio asili ya mema, nikatu nini? Kwa maana kwamba mema yote yalianza na Yesu. Msalaba ndio ulioruhusu mema yatokee duniani. Bila nguvu ya msalaba, moyo wa mwanadamu unawaza mabaya, na moyo wa mwanadamu ukiwaza mabaya unatenda vibaya. Haleluya! Wangapi wananielewa? Somebody sema amen. Bwana wa msalaba ndiye atupae neema. Kwa mioyo yetu itafaulu kuwaza vyema pale ambapo imeatamiwa na neema.